Katafuta fedha huko zilikokuwa, kazileta, shule mmeziona zilivyoshamiri. Kuna matatizo kwenye shule yapo, lakini yanasahihishika, yanafanyiwa kazi, upungufu wa walimu na kadhalika na kadhalika. Hakuna mtu anamaliza matatizo yote mara moja. Rais huyu wanayemsema Mzanzibari, wakati anachukua nchi, bwawa la Mwalimu Nyerere lilikuwa limekamilika asilimia 37, sasa hivi asilimia 96. Huyu hana Nia njema na bara. Rais huyu anaingia madarakani, barabara za lami zilikuwa kilomita 10,032, leo 13,029 za lami. Viwanja vya ndege, ninyi watu wa Dodoma, Msalato, kiwanja kimefika asilimia 51 sasa hivi. Kiwanja kikubwa cha kimataifa kinajengwa Msalato. Jenga viwanja Musoma, Kigoma, wanajenga Songea, Sumbawanga, Shinyanga, kila mahali. Hajafanya kitu hata kimoja Zanzibar. Ambia, oh, huyu Mzanzibari anatuletea shida. Kafanya nini kule Zanzibar? Kachukua hela hapa kapeleka kule? Hapana. Zanzibar hoja nyepesi, lakini imejaa fitna. Mwenyezi Mungu atuepushe na hiyo fitna. Wakati rais anachukua madaraka, SGR ilikuwa haijafika mbali. Sasa mnaona treni imekuja mpaka Dodoma. Kweli si kweli? Wakati huo SGR asilimia 21, sasa 99 mpaka Dodoma. Mwanza Isaka asilimia 56. Ujenzi wa Dodoma makao makuu, Rais Samia alichukua asilimia 31. Sasa ujenzi wa makao makuu asilimia 83. Na ninyi mashahidi mnatembea mjini mnaona. Awamu ya kwanza ya baba wa taifa haikufanya ujenzi wa Dodoma, kweli si kweli? Awamu ya Mzee Mwinyi haikufanya, awamu ya Mkapa haikufanya, awamu ya ndugu yangu Jakaya makao makuu hayakujenga. Waliojenga viongozi hawa wawili, John Pombe Magufuli na Rais Samia.